Kulikuwa na giza nene, upepo mkali ukivuma kwa kishindo, na sauti ya vicheko vya kutisha ikisikika kila pembe ya chumba. Sophia alifumbua macho ghafla, mwili wake ukiwa mzito kama umefungwa na minyororo isiyoonekana. Alijaribu kuinuka, lakini hakufanikiwa. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi, huku akihisi ngozi yake ikitokwa na jasho baridi. "Unadhani unaweza kukimbia laana za roho zilizoteseka?" Sauti nzito na ya kutisha ilisikika gizani. Sophia alipiga kelele, lakini sauti yake ilimezwa na upepo uliokuwa ukizunguka chumbani. Hali ya kutoweza kuzungumza, kuhema kwa shida na maumivu yasiyoelezeka vilimfanya atambue jambo moja: alikuwa mikononi mwa kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu. Sophia alikuwa mwanamke mwenye uzuri wa kuvutia, akili za hila na tamaa isiyo na kikomo. Alikuwa na uwezo wa kumnyemelea mume wa mwanamke yoyote na kumgeuza kuwa wake, si kwa mapenzi ya dhati, bali kwa matumizi yake binafsi. Alijua kutumia ujanja, maneno matamu na hirizi za kificho kuvuta wanaume matajiri waliodhani wamempata mke wa ndoto zao. Lakini baada ya muda, kila mmoja wao alipoanguka kifedha au kupoteza kila kitu, Sophia aliondoka na kumwacha akiteseka. Wanawake waliopoteza waume zao kwa sababu yake walijawa na huzuni, vilio na maombolezo yasiyokoma. Walimlaani kwa mioyo yao yote, wengine wakilia hadi usiku wa manane, wakimwelekezea laana nzito zisizoonekana kwa macho, lakini zenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Na huko gizani, katika ulimwengu usioonekana na wengi, kulikuwa na masikio yaliyosikiliza kilio cha wanawake hao. Siku moja Sophia alipokutana na mwanaume mpya tajiri, mkarimu na mwenye haiba isiyoweza kupingwa, hakujua kuwa safari yake ya mateso ilikuwa imeanza rasmi. Mwanaume huyo aliitwa Jafar, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida. Sophia alimtazama Jafar kwa macho yaliyojaa tamaa. Mwanaume huyo alikuwa tofauti na wote aliowahi kukutana nao. Sauti yake ilikuwa ya upole lakini yenye mamlaka, mwili wake ulijengeka vizuri na macho yake yalikuwa na mvuto wa ajabu kama yanayoweza kuzama moja kwa moja ndani ya nafsi ya mtu. Alionekana kama mwanamume wa ndoto zake, tajiri wa kupindukia, mwenye lafudhi ya kuvutia na kila mara alionekana kujua kila kitu kuhusu Sophia kabla hata hajamwambia. Alihisi kama ndoto yake ya maisha bora imefika. Mikutano yao ilianza kuwa ya mara kwa mara. Kila wakati Jafar alileta zawadi za thamani, vito vya dhahabu, nguo za bei ghali na safari za kifahari. Sophia hakujua ni wapi Jafar aliishi hasa, lakini kila mara walipokutana kulikuwa na upepo mwanana, harufu ya maua ya ajabu na mazingira ya kifalme. Lakini kulikuwa na kitu kisicho cha kawaida kuhusu Jafar. Baada ya wiki chache za mahaba na maisha ya kifahari, Sophia alianza kugundua mabadiliko ya ajabu. Mara kwa mara aliamka usiku na kuona kivuli kikubwa pembeni mwa kitanda chake. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake ilipotea. Alipokuwa akitazama kwa hofu, kivuli hicho kilianza kubadilika na macho mekundu kama makaa ya moto yalitokea katikati ya giza. Kisha kwa ghafla, kila kitu kilikuwa sawa. Chumba kilikuwa kimya na Jafar alikuwa pembeni yake akimtazama kwa tabasamu tamu. Sophia alihisi woga mwingi, lakini alijishawishi kuwa ni ndoto tu. Alijua kuwa wanawake waliomlaani walitamani mabaya yake, lakini hakutaka kuamini kwamba laana zao zilikuwa na nguvu ya kweli. Alianza kupata majeraha mwilini mwake bila kukumbuka jinsi alivyoyapata. Aliona kelele zisizo na chanzo, na kila usiku alipokuwa akilala, alihisi kana kwamba aling'olewa kutoka katika ulimwengu huu na kupelekwa sehemu isiyoeleweka, sehemu ya giza yenye sauti za vilio na kicheko cha kutisha. Siku moja alipokuwa akioga, alijitazama kwenye kioo na kushtuka. Katika kivuli cha mvuke, aliona sura ya mwanamke akimtazama kwa huzuni. Uso wake ulijaa majeraha na macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Sophia alipiga kelele na kurudi nyuma kwa mshtuko. Kioo kilipasuka, na ndani ya vipande vya kioo vilivyoanguka sakafuni, aliona mamia ya nyuso za wanawake walioteseka. Waliendelea kumtazama kwa majonzi. "Kumbuka tulichopitia," sauti ya wanawake hao ilisikika. "Ulidhani utaishi kwa amani?" Sophia alirudi nyuma kwa hofu, akihema kwa nguvu. Vipande vya kioo vilivyoanguka sakafuni vilikuwa vimetulia, lakini bado alihisi kama macho ya wanawake wale yanamtazama kwa ukali. Mwili wake ulitetemeka. Akatupa taulo haraka juu ya mabega yake na kukimbilia chumbani. Alikuta Jafar amesimama pale akimwangalia kwa macho yasiyoelezeka. "Unaonekana umetahayarika mpenzi," alisema kwa sauti laini. Sophia alitaka kumweleza alichokiona, lakini hakujua aanzie wapi. Kitu ndani yake kilimzuia. Kulikuwa na nguvu fulani iliyomfanya asitamke hata neno moja. Jafar akamsogelea, akampapasa nywele zake kwa upole. "Unajua nakupenda, si ndio?" Sophia alimeza mate. "Ndiyo, lakini kuna kitu cha ajabu kinanitokea."
Jafar akatabasamu. Usijali, yote ni sehemu ya maisha mapya. Utazoea. Maneno yake yalimtisha Sophia, lakini alijishawishi kuwa alikuwa anafikiria sana. Pengine alikuwa na msongo wa mawazo. Alishikilia wazo hilo kwa nguvu, akijaribu kupuuza woga uliokuwa ukimvaa. Wiki ziliendelea kupita na Sophia alizidi kuzama katika maisha ya kifahari aliyokuwa amepewa. Kila kitu kilikuwa cha ajabu. Chakula kilikuwa na ladha isiyoelezeka, mavazi aliyovaa yalikuwa ya kifalme, na kila mara alipohitaji chochote kilitokea papo hapo. Lakini kulikuwa na masharti. Jafar alimwambia asije akafungua mlango wa chumba fulani kilichokuwa ndani ya kasri lao. Hilo ndilo eneo pekee nisilotaka uingie, alisema kwa sauti yenye mamlaka. Sophia alikubali bila kuuliza maswali, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, shauku yake ilikuwa. Usiku mmoja, Jafar alipokuwa safarini, aliamua kufanya jambo ambalo baadaye alijuta kwa maisha yake yote. Alienda hadi kwenye mlango ule uliokatazwa. Moyo wake ulikuwa ukimdunda kwa nguvu. Akashusha pumzi ndefu, akanyosha mkono wake na kuufungua polepole. Mlango ulifunguka kwa kishindo na upepo mkali ulivuma kutoka ndani. Sophia aliona giza totoro mbele yake, lakini alihisi kama kuna kitu kinamvuta kuingia ndani. Alipochukua hatua moja ndani, ghafla akaanza kusikia sauti za vilio vya wanawake wengi. Kulikuwa na kelele za uchungu, sauti za kuomba msaada na vilio vilivyopenya moja kwa moja kwenye roho yake. Ndani ya chumba kile, aliona wanawake wengi, wale aliowahi kuwadhulumu na kuwaacha katika mateso. Miili yao ilikuwa imefunikwa na majeraha na macho yao yalimtazama kwa uchungu usioelezeka. Ulidhani utaepuka madhara ya dhambi zako? Mmoja wao alisema kwa sauti nzito. Sophia alipiga kelele kwa hofu na kujaribu kurudi nyuma, lakini mlango ulikuwa umejifunga. Sophia alipiga kelele kwa hofu, akijaribu kusukuma mlango ili kutoroka, lakini haukufunguka. Kiza kilizidi kuongezeka na vilio vya wanawake wale vilizidi kuwa vikali. Alihisi upepo baridi ukimzunguka, ukiwa na harufu ya uchungu na kifo. Mwanamke mmoja aliyekuwa mbele kabisa alimsogelea. Macho yake yalikuwa mekundu kwa majonzi, ngozi yake ilikuwa na makovu ya kina, na sauti yake ilikuwa nzito na yenye uzito wa laana. Sophia, ulidhani mateso yetu yangeisha bila haki? Sophia alitetemeka akitetemeka na kushika kichwa chake kwa mikono miwili. Nisameheni, tafadhali, sikutaka. Kila mmoja wetu alikuamini, mwanamke mwingine alinguruma kwa sauti iliyojaa huzuni. Ulichukua waume zetu, ukavuruga maisha yetu na ukatuacha katika giza lisilo na mwisho. Sophia alihisi hewa ikimbanza kooni. Alijaribu kupiga kelele tena, lakini sauti yake ilizimwa ghafla. Kwa sekunde chache, alihisi mwili wake ukianza kupaa juu angani, kana kwamba alikuwa akinyonywa na nguvu isiyoonekana. Kila sehemu ya mwili wake ilianza kuwa nzito na maumivu makali yakapenya mifupani mwake. Mlango ulifunguka kwa ghafla na upepo mkali ulipiga, ukiwarudisha wanawake wale gizani. Alipoanguka sakafuni kwa kishindo, alihisi mikono yenye nguvu ikimwinua. Jafar alisimama pale, macho yake yakiwaka kwa hasira. Nilikuonya Sophia. Sauti yake ilikuwa nzito na kali. Sasa umejua ukweli. Swali ni, uko tayari kuubeba mzigo wa dhambi zako? Sophia alijaribu kuongea, lakini mwili wake ulikuwa mwepesi, mithili ya manyoya yanayotaka kupaa. Ghafla, ardhi chini yake ilianza kupasuka. Alihisi kama alikuwa anaanguka kwenye shimo la giza lisilo na mwisho. Sauti za vilio vya wale wanawake bado zilikuwa zinamsuta, zikimzunguka kama upepo wa laana, na kupeleka mahali utakapoelewa maana halisi ya mateso, Jafar alisema huku akishika mkono wake kwa nguvu. Kabla hata Sophia hajaweza kuelewa alichomaanisha, dunia nzima ilimzunguka kwa kasi. Sophia alihisi mwili wake ukianguka kwa kasi kwenye giza lisilo na mwisho. Upepo mkali ulipiga usoni mwake, na vilio vya wanawake wale vilizidi kupenya moja kwa moja kwenye nafsi yake. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake ilimezwa na wimbi la giza lililomzingira. Ghafla, alianguka kwa kishindo kwenye ardhi ngumu. Alipojaribu kuinuka, macho yake yalikutana na mandhari ya kutisha. Alikuwa katikati ya jangwa jeupe lisilo na mwisho. Anga lilikuwa na rangi ya damu, na upepo ulioambatana na milio ya vilio vya huzuni ulipuliza kwa kasi. Jafar alisimama mbele yake, sura yake ikiwa na mchanganyiko wa hasira na dharau. Hapa ndipo penzi lako la tamaa limekuleta, alisema kwa sauti nzito iliyojaa mamlaka. Sophia alihisi mwili wake ukiwa mwepesi, kana kwamba alikuwa kwenye ndoto mbaya isiyo na mwisho. Alijaribu kusimama kwa miguu yake, lakini ardhi ilianza kuyeyuka chini yake. Jafar, tafadhali, nisamehe, aliomba kwa sauti ya hofu. Sikujua madhara ya matendo yangu.
Jafar alicheka kwa sauti nzito, kicheko kilichovuma hewani kama radi. Hukujua? Alimsogelea, akamtazama kwa macho yanayomwaka kwa rangi ya dhahabu. Ulivunja ndoa za wanawake, ukaiba waume zao, ukawaacha katika mateso na huzuni. Sasa unataka msamaha? Sophia alitokwa na machozi. Tafadhali, nipo tayari kufanya chochote. Jafar alitabasamu kwa namna ya kutisha, kana kwamba alikuwa akisubiri maneno hayo. Basi utaishi kama wao, utahisi uchungu wao, huzuni yao na mateso yao, mpaka roho zote ulizoziangamiza ziseme umelipa deni lako. Sophia alihisi mwili wake ukianza kubadilika. Ngozi yake ilianza kuchubuka, mavazi yake ya kifahari yalipotea na kubadilika kuwa matambara. Taa za jangwa zilipungua na sauti ya vilio ilianza kusikika ndani ya kichwa chake, vilio vya wanawake walioteseka kwa sababu yake. Alipojiangalia kwenye chemchemi ndogo ya maji yaliyochafuka karibu naye, aliona sura yake ikibadilika kuwa ya mwanamke aliyeteseka kwa miaka mingi. Uso wake ulikuwa umejaa makovu, macho yake yakiwa yamejaa huzuni isiyoelezeka. Jafar alimwangalia kwa sekunde chache kisha akapiga hatua nyuma. Umepewa nafasi ya kuonja mateso yao, hakuna kurudi nyuma. Mpaka siku nitakayosema umefunguliwa, utaishi kwa sura yao, kwa mateso yao, kwa huzuni yao. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Sophia alihisi hofu ya kweli. Kabla hajapata nafasi ya kusema neno, upepo mkali ulimwinua na kumtupa mbali, akiingia kwenye ulimwengu mpya wa mateso yasiyoelezeka. Upepo mkali ulimtupa Sophia chini kwa kishindo. Alijikuta akiwa katikati ya kijiji cha ajabu. Nyumba zilikuwa chakavu, barabara zilijaa vumbi na giza lilitanda kila kona. Wanawake waliovaa matambara walikuwa wakitembea polepole, migongo yao ikiwa imepinda kwa mateso, nyuso zao zikiwa na huzuni isiyoelezeka. Alipoinua macho, aliona kundi la wanawake wakimwangalia kwa macho mekundu yaliyojaa chuki na uchungu. Walimzunguka taratibu, wakimsogelea hatua kwa hatua. Unanikumbuka? Sauti nzito ya mwanamke mmoja ilivunja ukimya. Sophia alimtazama kwa hofu. Alikuwa mmoja wa wake wa wanaume aliyowadhulumu. Alikuwa na uso uliokondeana, machozi yakimtiririka mashavuni. Mimi ni Asha. Ulichukua mume wangu, ukamshawishi anitelekeze, ukavuruga maisha yangu, Asha alisema kwa sauti iliyojaa uchungu. Sasa utaishi kama nilivyoishi. Sophia alitetemeka, akirudi nyuma, lakini aligundua kuwa nyuma yake kulikuwa na wanawake wengine waliokuwa wakimsubiri kwa hasira. Tulilia, tuliteseka, tukapoteza kila kitu, sasa ni zamu yako. Ghafla, Sophia alihisi mwili wake ukiwa mzito. Miguu yake ilianza kulegea, ngozi yake ikawa kavu na kuchubuka kama ya mwanamke aliyeteseka kwa miaka mingi. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake ilitoka dhaifu na ya kuomba msaada. Hakuna aliyemsikiliza. Mazingira yalianza kubadilika, akajikuta ndani ya nyumba ndogo ya udongo, bila chakula wala faraja. Mavazi yake yalikuwa yamechakaa, mwili wake umechoka. Alipojaribu kutoka nje, alikutana na wanawake wale wale wakimwangalia kwa dharau. Sasa alikuwa mmoja wao. Kilichofuata kilikuwa mateso yasiyo na mwisho. Sophia alitembea kijijini akijaribu kuomba msaada, lakini kila mtu alimpuuza. Alilala na njaa, akalia usiku kucha, akihisi huzuni na upweke aliyowaletea wanawake wale. Alipoangalia kwenye maji machafu yaliyokuwa karibu naye, hakuona sura yake ya zamani. Aliona sura ya mwanamke aliyepoteza kila kitu, aliyekata tamaa, aliyebeba mzigo wa mateso ya roho zilizoteseka. Muda haukuwa na maana tena kwake. Siku zilipita kama miaka. Kila siku alikuwa akiona huzuni mpya, akihisi maumivu mapya, akielewa kwa undani jinsi ilivyokuwa mmoja wa wale aliyowatesa. Siku moja alikaa pembezoni mwa kijiji, machozi yakimtiririka. Nimejifunza, nimesikia vilio vyenu, tafadhali naomba msamaha, alilalamika kwa sauti dhaifu. Kimya. Lakini upepo ulivuma taratibu, kana kwamba ulikuwa umebeba maneno yake. Na mara ghafla, Sophia alihisi kama mzigo mzito umeondoka mwilini mwake. Alipotazama juu, alimuona Jafar akisimama mbele yake, macho yake yakiwa na tafakari nzito. Sasa unaelewa, alisema kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka. Sophia alitetemeka, macho yake yakiwa na unyevunyevu wa machozi. Ndiyo, naomba msamaha, sitaki tena maisha haya. Tafadhali niruhusu nitoke humu. Jafar alimtazama kwa muda, kisha akasogea karibu. Msamaha hauji kwa maneno, Sophia, unakuja kwa mabadiliko ya kweli. Je, uko tayari kubeba mzigo wa dhambi zako na kuurekebisha? Sophia alijua hakuwa na chaguo jingine. Akaanguka chini kwa unyonge, akijua kuwa safari yake ya ukombozi ilikuwa imeanza. Sophia alimtazama Jafar kwa macho yaliyojaa huzuni na majuto. Alijua kuwa hakuwa na njia ya mkato, Alipaswa kulipa deni lake kwa vitendo, si kwa maneno tu. Nifanye nini ili nipate msamaha? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Jafar alitabasamu kwa namna isiyoelezeka, macho yake yakimetameta kwa mwanga wa dhahabu. Utarejea kwenye ulimwengu wa binadamu, lakini hutakuwa Sophia yule wa zamani. Utarudi kama mtu asiye na kila kitu. Utajiri, uzuri, nguvu, vyote vitapotea. Utaishi maisha ya unyonge na mateso, ukirekebisha madhara uliyosababisha. Sophia alishusha pumzi nzito. Aliogopa, lakini alijua hakuna njia nyingine. Jafar alipunga mkono wake na ghafla dunia yote ilianza kuzunguka kwa kasi. Sophia alihisi kama anapita kwenye dimbwi la giza, akihisi maumivu makali mwilini mwake. Alipoamka, alijikuta amelala pembeni ya barabara yenye vumbi. Nguo zake zilikuwa matambara, mwili wake ulikuwa umechoka, na alipogusa uso wake alihisi ngozi yake ikiwa na makunyanzi na dalili za njaa kali. Hakukuwa na dalili ya maisha yake ya zamani. Alijaribu kuomba msaada kutoka kwa wapita njia, lakini hakuna aliyemsikiliza. Alihisi upweke mkali, upweke ambao aliwahi kuwapa wale wanawake aliyowatesa. Kwa siku kadhaa, Sophia aliishi mitaani, akiteseka kwa njaa na baridi. Alipitia mateso ambayo hakuwa amewahi kufikiria hapo awali. Kila alipokumbuka jinsi alivyowadhulumu wanawake waliomzunguka, alihisi mzigo mkubwa moyoni mwake. Lakini siku moja, alikutana na mwanamke mmoja aliyeonekana mwenye huruma. Mwanamke huyo alimpa chakula na mahali pa kulala. Sophia alilia kwa shukrani, akijua kuwa hii ilikuwa nafasi yake ya kwanza kurekebisha makosa yake. Akiwa na maisha yake mapya, Sophia alianza kusaidia wanawake waliokuwa kwenye mateso kama yale aliyowahi kusababisha. Aliwahudumia wajane, akawapa ushauri wake na kufanya kazi za mikono ili kujikimu. Kila usiku alihisi maumivu makali mwilini mwake, kana kwamba alikuwa bado anabeba mzigo wa laana zile. Lakini alijua kuwa huu ulikuwa mwanzo wa safari ndefu ya ukombozi. Siku moja alihisi upepo laini ukimpuliza usoni na sauti ya Jafari ikasikika kichwani mwake. Unaendelea vizuri, lakini safari haijaisha bado. Sophia alifumba macho, akijua kuwa bado alikuwa na deni la kulipa na kwamba mwisho wa safari yake haukuwa mikononi mwake, bali mikononi mwa wale aliowahi kuwatesa. Sophia aliendelea kuishi maisha ya unyonge, akijifunza maana halisi ya mateso aliyowahi kuwasababishia wengine. Alifanya kazi za sulubu kwa malipo madogo, akilala kwenye vibanda vya watu waliomwonea huruma. Kila siku ilikuwa vita mpya ya kuendelea kuishi, lakini hakukata tamaa. Kama sehemu ya ukombozi wake, alianza kusaidia wanawake waliokuwa kwenye shida wake, waliotelekezwa, wajane na wale waliopoteza kila kitu kwa sababu ya tamaa ya wanaume wao. Alipokuwa Sophia wa zamani, hakuwahi kuwajali, lakini sasa aliweza kuhisi uchungu wao kwa kina. Siku moja, alipokuwa sokoni akitafuta kazi, alikutana na mwanamke aliyewahi kumfahamu. Ilikuwa Asha, yule mke wa mwanamume aliyewahi kumnyang'anywa. Asha alimtazama kwa mshangao, kisha kwa dharau. Sophia? Sauti yake ilikuwa na mshangao na hasira iliyojificha. Sophia alishusha macho chini. Ndiyo, ni mimi, alisema kwa sauti ya unyonge. Asha alisimama kimya kwa muda akimtazama kwa makini. Hakuweza kuamini macho yake, mwanamke aliyewahi kuishi maisha ya kifahari, aliyemnyang'anya kila kitu, sasa alikuwa maskini, amedhoofika na mnyonge. Umeanguka, Asha alisema kwa sauti ya upole lakini yenye mshangao. Sophia alijua hakustahili huruma yoyote. Naelewa kama hunisamehi. Nilikufanyia mabaya sana. Asha alimtazama kwa muda mrefu, akionekana kupigana na hisia ndani yake. Alikuwa na kila sababu ya kumdharau Sophia, lakini badala yake alihisi kitu kingine, huruma. Unahitaji msaada? Asha aliuliza kwa sauti ndogo. Macho ya Sophia yalijaa machozi. Hakuwa na maneno, alitikisa kichwa taratibu. Asha alisita kwa muda, kisha akamshika mkono. Njoo, nina kazi ndogo ya kukupa. Kwa mara ya kwanza, Sophia alihisi mwanga mdogo wa matumaini. Wakati Sophia akiendelea kufanya kazi kwa Asha, alihisi mzigo wake ukianza kupungua. Ilikuwa kazi ngumu, lakini alijifunza thamani ya uaminifu na upendo wa kweli. Siku moja, alipokuwa akiosha vyombo, upepo laini ulivuma na sauti ya Jafari ikasikika masikioni mwake. Umeanza kuelewa maana ya maisha, lakini safari bado haijaisha. Sophia alitetemeka. Hakujua ni nini kingine kilichokuwa mbele yake, lakini alijua jambo moja: hakuwa tena yule mwanamke wa zamani. Aliamua kuendelea mbele bila kujali muda gani ingechukua kupata msamaha wa kweli. Sophia aliendelea kufanya kazi kwa Asha kwa bidii. Alijifunza kushuka moyo wake na kuwa mnyenyekevu, akihudumu kwa uaminifu bila kutarajia fadhila. Asha alimtazama kwa mshangao kila siku, akishangaa jinsi mwanamke aliyewahi kuwa mbabe na mwenye tamaa sasa alivyogeuka kuwa mpole na mtiifu. Lakini japokuwa mwili wake ulikuwa unafanya kazi, Nafsi yake ilikuwa ikihisi mzigo mzito wa laana zile. Kila usiku alihisi joto la upepo wa jini Jafar likizunguka chumbani mwake, sauti yake ikimjia kwa ukali, bado hujalipa deni lako lote. Kuna mmoja bado hajaondoa laana yake juu yako. Sophia alitetemeka. Alijua ni nani Halima, mke wa mwisho wa mwanamume aliyemnyang'anywa, mwanamke aliyemlaani kwa uchungu zaidi. Halima alikuwa tofauti na wengine, alikuwa mgumu wa kusamehe, na mara ya mwisho walipokutana alimwambia, wewe utateseka maisha yako yote Sophia. Mungu na ardhi vyote vimekukataa. Sophia alikusanya ujasiri na kumwomba Asha amwelekeze kwa Halima. Asha alisita, lakini baadaye alikubali. Walipofika nyumbani kwa Halima, Sophia alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu. Halima alipotoka nje, uso wake ulikuwa mgumu, macho yake yakiwaka kwa chuki. Wewe tena? Aliuliza kwa sauti kali. Sophia alipiga magoti mbele yake. Halima, najua hakuna maneno yatakayoweza kuondoa mateso niliyokuletea, lakini nipo hapa kuomba msamaha. Nimepitia kila aina ya mateso, nimehisi uchungu ule ule niliyokuletea. Tafadhali, naomba unisamehe. Halima alimwangalia kwa muda mrefu, kisha akacheka kwa uchungu. Unataka msamaha baada ya kunivunjia ndoa? Baada ya kuniacha nateseka peke yangu? Je, unajua nilichopitia? Nililala na njaa, nililia hadi nikakauka machozi, nilipoteza kila kitu. Sophia alitetemeka, machozi yakimtiririka. Najua na ningefanya chochote kurekebisha. Halima alimsogelea, akamtazama kwa macho mekundu. Basi rudisha maisha yangu. Mume wangu alikufa kwa huzuni, hakuwa yule mtu wa zamani. Utarudishaje hilo? Sophia hakujua ajibu nini. Alijua hakuna alichoweza kufanya kurejesha kilichopotea. Akijawa na uchungu, Halima aliinua mkono wake juu, kana kwamba anataka kumshushia pigo, lakini ghafla upepo mkali ulivuma na sauti nzito ya Jafar ikasikika hewani. Halima, msamaha wake si kwa ajili yake tu, bali kwa nafsi yako pia. Utajifunga kwenye chuki milele. Halima alitetemeka. Alishusha mkono wake taratibu, machozi yakianza kumtiririka. Sophia aliinama chini zaidi. Ninaomba kwa moyo wangu wote, tafadhali. Kulikuwa na kimya kizito. Halima alipiga hatua chache nyuma, kisha akafumba macho. Baada ya muda mrefu, alifungua macho yake na kusema kwa sauti ndogo lakini thabiti, nimekusamehe Sophia, si kwa ajili yako, bali kwa ajili yangu. Sitaki kubaki na mzigo wa chuki tena. Sophia alishusha pumzi nzito. Ilikuwa kama mzigo mkubwa umeondolewa kutoka mabegani mwake. Upepo laini ulivuma na Sophia alihisi joto la ajabu likizunguka mwili wake. Sauti ya Jafar ilisikika tena. Hatimaye laana zote zimeondolewa. Lakini kabla hata Sophia hajafurahia ushindi huo, alihisi giza likizunguka tena. Ghafla dunia ilianza kuzunguka. Sophia alihisi mwili wake ukivutwa kwa nguvu ndani ya giza zito. Alipiga kelele, lakini hakuna aliyesikia. Alipozinduka, alijikuta amesimama kwenye jangwa lenye mchanga mweusi, mbele ya lango kubwa la jiwe lililokuwa limechongwa kwa maandishi ya ajabu. Mbele yake, Jafar alisimama kimya, uso wake ukiwa na utulivu wa ajabu. Sophia, Jafar aliita kwa sauti nzito, umemaliza deni lako, umehisi maumivu, umelipa dhambi zako na umepata msamaha kutoka kwa wale uliowakosea. Lakini kuna jambo moja la mwisho la kufanya. Sophia alimtazama kwa hofu. Nifanye nini? Jafar alinyanyua mkono wake na ghafla mwili wa Sophia ukaanza kung'aa kwa mwanga wa dhahabu. Alihisi wepesi kana kwamba alikuwa akiachiwa mzigo alioubeba kwa muda mrefu. Unayo nafasi ya kuchagua, Jafar alisema. Unaweza kurudi kuwa binadamu, lakini si yule Sophia wa zamani. Utakuwa maskini, mnyenyekevu na utaishi maisha ya kawaida. Au unaweza kuchagua kuishi kama roho huru, bila mateso, mbali na ulimwengu wa wanadamu na majini. Sophia alikosa maneno. Aliwaza juu ya kila kitu alichopitia maisha ya anasa, dhulma alizofanya, mateso aliyopata na safari yake ya ukombozi. Alichukua pumzi ndefu. Natamani kurejea duniani. Nataka kuishi maisha yenye maana, hata kama yatakuwa magumu. Jafar alitabasamu kwa mara ya kwanza. Umechagua kwa hekima, Sophia. Akapunga mkono wake na mwanga ule ulianza kumfunika. Dunia ilianza kuzunguka tena, na kabla hajapoteza fahamu, sauti ya Jafar ilisikika kwa mbali. Umejifunza thamani ya maisha. Utakapozinduka, safari yako mpya itaanza. Sophia alipoamka, alikuwa amelala chini ya mti mkubwa, mwili wake ukiwa mchangamfu lakini dhaifu. Hakukuwa na alama za mateso aliyopitia, lakini pia hakukuwa na dalili za uzuri wake wa zamani. Alikuwa mwanamke wa kawaida, bila utajiri, bila heshima ya kijamii, lakini akiwa na jambo moja ambalo hakuwahi kuwa nalo hapo awali: amani ya moyo. Aliinuka taratibu, Akitazama dunia mpya mbele yake. Safari yake ya mateso ilikuwa imeisha, lakini safari ya kweli ya maisha sasa ilikuwa imeanza. Alitembea kuelekea kijiji akiwa na matumaini mapya.